Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala rasulina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ulil ahdi wat tuqa wal wafa, amma ba'd. Legal Notice number 61 ya Environmental Management and Coordination, kwenye mabano Noise and Excessive Vibration Pollution, mabano yamefungwa, Control Regulation 2009. Notisi hii ya nambari 61 inaozungumza kuhusu noise pollution, kelele za kuudhi. Ilitangazwa na NEMA ambayo ni National Environment Management Authority, halmashauri ya kimataifa ya kusimamia mazingira. NEMA, halmashauri hii ilibuniwa mwaka wa 1999, 1999, chini ya Act of Parliament ya EMCA number 8, Environmental Management Coordination Act. Halmashauri hii ilianza kazi tarehe mosi Julai 2002 baada ya idara tatu za serikali kuunganishwa pamoja, nazo ni the National Environment Secretariat NESE, Permanent Presidential Commission on Soil Conservation and Afforestation na Department of Resource Survey and Remote Sensing. Akti hii ya EMCA ya bunge katika kifungu 147 imempa nguvu waziri wa mazingira na Mineral Resources Bwana John Michuki kuweka na kutabani na kuadopt regulation hii mpya na zozote zile ambazo NEMA itaona kuwa yafaa iwekwe kwa ajili ya mazingira. Wengi wamepiga kelele juu ya regulation hii mpya, lakini vituko hivi ni vya kutarajiwa kwa sababu system yenyewe ni potofu na yazalisha matunda mabaya kila kukicha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Maida aya 50 asema, afa hukma aljahiliyati yabghun waman ahsanu min Allahi hukman liqaumin yuqinuna. Je, wanataka hukumu za kijahilia? Na ni nani mwema zaidi kuhukumu kuliko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Regulation hii imegusia vifungu vingi na imegusa nyanja nyingi katika maisha ya mtu wa kawaida. Lakini mada yetu ya leo tutagusa pale ambapo patugusa sisi na patuhusu sisi kama Waislamu, nayo ni first schedule katika lile jadwali ya kwanza, maximum permissible noise level, viwango vya sauti vya hali ya juu vinavyoruhusika, bimaana zaidi ya hapo si ruksa. Katika sehemu ya ba, places of worship, mahali pa ibada, na hapa paingia misikiti. Wakagawanya viwango vyenye kuruhusiwa asubuhi na usiku.
Na wakisema asubuhi kwa wao huanza alfajiri saa 12 na dakika 1 mpaka saa 2 kamili. Asubuhi hii iko nje ya miadhini ya alfajiri. Sound level, viwango vya sauti vinavyoruhusiwa kwa vipimo vya dBA. Hii dB ni abbreviation for decibel, bimaana ni a tenth, ni ushri ya Bell. Bell imeitwa kwa jina la Alexander Graham Bell. A ni weighted filter. Kwa hivyo mchana asubuhi viwango vinavyoruhusiwa ni dBA 40. Usiku kwa wao huanza saa 2 na dakika 1 mpaka saa 12. Viwango vinavyoruhusiwa maximum vya hali ya juu ni 35 dB. Kwa sauti hii ina maana mwadhini haustahili usikike na sauti yake ipite zaidi ya mita 30. Katika jadwali hiyo hiyo ya 11 wakaweka alafu application, kutuma maombi ya leseni, fee ya fomu shilingi 200 na leseni yenyewe ni shilingi 2000. Kisha wakaweka kuomba permit, fee ya fomu yake ni 500 na permit yenyewe ni shilingi 5000. Director General wa NEMA ambaye ni Dr. Musia Mwinzi alipokuwa akitangaza regulation hii mpya ambayo ilianza kutumika kikanuni siku ya Jumapili tarehe 22 Novemba 2009, akatangaza regulation hii kikamilifu, viwango vyake, na kwa kuwa ni kanuni ya kutekelezwa, kuna na adhabu kwa kila mwenye kukiuka kanuni hii. Faini aliyoitangaza kwa mkiukaji, na hapa huingia kwa muadhini, ni shilingi 350,000 au kifungo kisichozidi miezi 18 au vyote viwili, faini 350,000 pamoja na kifungo. Je, ni upi msimamo wa Uislamu juu ya regulation hii mpya? Mwanzo kabisa, kule kuorodheshwa adhani kama mmojawapo wa noise pollution, kuwa ni fujo la kukera na la kuchafua mazingira, hili kwetu sisi ni tusi, hili kwetu sisi ni kejeli. Kusema kuwa mwadhini ambao ni ibada kwetu sisi na ni dini kwetu sisi kuwa ni noise pollution, hili kwetu sisi ni tusi kubwa sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatujuza katika Qur'ani pale aliposema katika aya 57 na 58 Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu la tattakhidhu alladhina ittakhadhu dinakum huzuwan wa la'iba min alladhina utul kitaba min qablikum wal kuffara awliya, enyi mlioamini, msiwafanye wale ambao wanaikejeli na kuifanyia shere dini yenu miongoni mwa ahlul kitabi, Mayahudi na Wakristo. Twakatazwa tusiwafanye kuwa ni marafiki, ni wasiri, ni wasaidizi. Wattaqullaha in kuntum mu'minina, mcheni Mwenyezi Mungu ikiwa nyinyi kweli ni waumini. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukataza na hawa, asema wa idha nadaitum ila salati takhadhuha huzwan wa la'iba, munapoadhinia kwa swala wao ittakhadhuha huzwan wa la'iba, hufanyia shere na kejeli na stihizai ule mwadhini wetu. Dhalika biannahum qaumun la yaqilun, hilo kwa sababu wao ni watu wasiokuwa na mazingatio. Ndugu zangu Waislamu, aya hii yantabiq tamaman na agizo la NEMA kwa kule kusema kuwa adhani ni noise pollution ni tayari kwa kwao wao wameitoa kuwa ni sifa ya ibada, wameitoa kwetu sisi kuwa ni jambo ambalo limo katika itikadi yetu, na kulifanya si lolote si chochote, ni shere na kejeli. Adhani imethubutu katika dalili zilizotujulia sisi katika Qur'ani na Sunna. Ama katika Qur'ani aya 9 suratul Jumu'ah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay' dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Enyi mlioamini, ikiadhiniwa swala siku ya Ijumaa, na huu ni ule mwadhini wa pili, basi wacheni biashara na nendeni kwa upesi kwa ajili ya swala ya Ijumaa. Dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun, kwani hilo ni bora kwenu nyinyi ikiwa nyinyi kweli mnajua. Kwa hivyo aya hii imetaja adhani, ingawaje imegusa adhani ya Ijumaa, lakini huingia hapa adhani yote na hutumika adhani katika swala zote. Ama katika sunna, hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka Malik bin Al-Huwairith asema ataitu nabiyya sallallahu alayhi wasallam ana wa sahibun li. Malik asema nilimjilia Mtume, rehma na amani zimfikie, mimi na rafiki yangu. Falamma aradna al-iqfala min indihi, tulipotaka kuondoka na kufunga safari yetu, qala lana, alituambia idha hadarat as-salatu faadhina thumma aqima waliyaummakuma akbarukuma. Anambia wakati wa swala ukiingia, muadhini, kisha mukimu swala, kisha aongoze jamaa yenu yule ambaye ni mkubwa wenu, ima kwa umri au elimu. Na definition ya adhani yatosha kuwa ni dalili inaodhihirisha kuwa hii nature ya adhani ni tangazo, kama ilivyokuja katika maana yake ya kilugha, al-adhanu lughatan al-i'lamu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa'adhin fi nnasi bilhajji. Mwenyezi Mungu amwamuru Nabii Ibrahim awatangazie watu. Kwa hivyo kilugha ni tangazo. Ama kisheria adhani ni qaulun makhsusun yu'lamu bihi waqtu salati almafrudati, ni maneno maalumu yanayojulisha kuwa wakati wa swala ushaingia. Sasa lengo la kuadhiniwa ni kuwajuza waumini kuwa wakati wa swala umeshaingia, na ili ujumbe huu ufike kwa waumini walioko nje ya msikiti, yahitajika ile sauti ipazwe kwa sauti ya juu. Ndio moja katika qualities za muadhini Ni an yakuna sayitan, awe na sauti kubwa, kama ilivyopokewa na Abu Daud kutoka Abdullah bin Zaid radhiyallahu anhu qala falamma asbahtu ataitu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam فأخبرته بما رأيت فقال إنها لرؤيا حق إن شاء الله. Waislamu walipokuwa wadiscuss namna ya kuwaita watu waje kuswali, zikatoka rai tofauti, mwenye kusema tuwashe moto, mwenye kusema tupulize pembe kama tarumbeta. Zikatoka rai nyingi, hazikuwafikiwa na Mtume kwa sababu za shabihiana na dini nyinginezo, na sisi dini yetu ni spesheli. Mwenyezi Mungu akamuotesha Abdullah bin Zaid, na ndani ya ndoto hii akapokea adhana. Alipomjilia Mtume, Mtume akamwambia innaha la ru'ya haqqun insha Allah, sema hii ni ndoto ya kweli. Faqum ma'a Bilalin faalqi alayhi ma ra'aita, amwambia inuka na umjuze Sayyidina Bilal radhiallahu anhu yale uliyosikia katika ndoto, nao ni adhani. Falyuadhin bihi fa innahu anda sautan minka. Na Sayyidina Bilal radhiallahu anhu awaadhinie watu ile adhana, kwa sababu yeye sauti yake ni sauti ya hali ya juu, ana sauti kubwa. Sayyidina Bilal radhiallahu anhu katika kutekeleza kazi hii na katika hamu yake ile sauti yake ifike kwa wakazi wa Madina kwa idadi kubwa zaidi, alikuwako akipanda kwenye nyumba ambayo ndiyo nyumba ndefu zaidi Madina iliyoko karibu na msikiti. Rawa Abu Daud an imra'atin min Bani Najjar qalat kana baiti min atwali baitin hawla almasjidi fakana Bilalun yuadhinu alayhi alfajra. Mwanamke wa Kibani Najjari akisema kuwa nyumba yake ndio nyumba refu zaidi iliyoko karibu na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Sayyidina Bilal akija alfajiri akipanda juu ya nyumba yake akiadhini. Leo tuna minara, kwenye minara hayo ndo tuwaweka maspika yetu, kama vile Sayyidina Bilal wakati ule akitumia ile nyumba kubwa ili sauti yake ifike. Leo tuna minara na tuna vipaza sauti, maspika. Lengo ni lile lile, sauti yetu iweze kufikika zaidi. Na adhani ina kazi zaidi kuliko kualika watu kwa swala. Swala ndio lengo lake kuu, ili watu wajue wakati wa swala umeingia. Pili, adhani hutumika kuwafahamisha watu iftari na imsaki, kuanza kufuturu kwa kuwa saumu ishamalizika, na kujizuia kula na kuanza kufunga. Rawa al-Bukhari an Ibn Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna Bilalan yuadhinu bilailin fakulu washrabu hatta yunadi ibn Ummi Maktum. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema katika hadithi inayosimuliwa na Ibn Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimfikie yeye na babake, kuwa Sayyidina Bilal huadhini usiku kabla alfajiri hajaingia. Basi muda wake ule anaoadhini, kuleni na kunyweni mpaka Ibn Ummi Maktum atakapoadhini.
Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwako na waadhini wawili, ana Saidina Bilal na Ibnu Ummi Maktum. Kwa hivyo ni sunna kwa msikiti mmoja kuwa wana waadhini wawili, hasa ile ya alfajiri, mmoja iwaadhini kabla ya wakati na mmoja wakati alfajiri unapoingia. Wakana rajulan a'ma la yunadi hatta yuqala lahu asbahta asbahta. Ibnu Ummi Maktum alikuwa ni mtu kipofu, haoni, na haadhini mpaka ambiwe bana pashapambauka alfajiri, adhini ishaingia. Ndio maana Mtume swalla salam akasema wakati wake yeye basi tayari imsaki ishaanza. Tatu, mwadhini pia hutumiwa kuwaadhinia watoto pindi wanapozaliwa. Rawa Ahmadu an Abi Rafi'in radhiyallahu anhu qala رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم أذن في أذن الحسن حين ولدته فاطمة رضي الله عنها بالصلاة. Abu Rafi asema nimemuona Mtume akimwadhinia mjukuu wake Al-Hasan pindi alipozaliwa na mamake Fatima radhiallahu anha, akimwadhinia adhana kama ya swala. Kwa hivyo swala ina kazi zaidi ya moja, lakini kazi yake msingi ni kuwalingania waumini kuja kuswali. Jukumu hili ili liweze kutekelezwa kwa sura inayohitajika, yalazimika sauti ya adhani isikike kwa upeo unaowezekana bila kuwekewa limit au kiwango, iwe ni 40 dB, iwe ni 30 meters. Hakuna kitu kama hichi, kwa sababu kuna dalili inaopeleka ile sauti kwa upeo utakaofika. Hadithi iliyopokewa na Al-Bukhari inaosimuliwa na Abu Sa'id al-Khudri radhiallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul innahu la yasma'u mada sauti al-mu'adhdhin jinnun wala insun wala shay'un illa shahida lahu yawm al-qiyamati. Mtume rehma na amani zimfikie asema, hakuna yoyote atakayesikia sauti ya muadhini, sauti inayofika upeo unaowezekana, awe jini awe binadamu au kiwe ni kitu, ila kitamshuhudilia yule muadhini kesho siku ya Kiyama. Kwa hivyo si tu kwa binadamu na majini, mpaka kwa vitu. Haiwi basi kwa neema au kwa nikma, si neema tena, imekuwa ni nikma, ni balaa kutuwekea sisi kiwango, ilhali sheria yetu yahimiza ile sauti ya mwadhini ifike kwa upeo unaowezekana. Adhani kama ilivyowakera neema au nikma, humkera tangu zamani shetani. Katika hadithi iliyopokewa na Muslim kutoka Jabir radhiallahu anhu qala sami'tu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yaqul inna ash-shaytana idha sami'a an-nidaa bis-salati dhahaba hatta yakuna makana ar-rawha'i. Mtume rehma na amani zimfikie asema, hakika shetani anaposikia mwadhini unaowalingania watu kuja kuswali hukimbia. Hasa Mtume akatoa sports iko Madina, asema hukimbia paka hufika mahali paitwa Ar-Rauha. Mahali hapa ni farsakha 12 kutoka Madina.
Ukifanya kwa vipimo vya kileo ni 66.5 kilometers kutoka Madina. Iblisi anapokimbia hataki kusikia mwadhini, humkera. Kwa hivyo leo neema au nikma imefupisha kipindi kiwango hichi cha sauti hadi mita 30. Mashetani hao kibinadamu wamemzidi hata Ibilisi. Ibilisi hukimbia 66.5 kilometers, bi maana ile sauti ameiruhusu ifike muda ule na wakati ule. Hawa 30 meters, yani ni mahali pafupi mno. Ndugu zangu Waislamu, regulation hii ni mwanzo, kuchukulia kwa uwepesi, lakini watu hawa wafuata nyayo za wa magharibi. Kwao wamezuia adhana kabisa, na latest upinzani kutoka kwa magharibi kwa adhana ni ule uliotolewa na rais wa Switzerland tarehe 17 Novemba 2009, Bwana Hans Rudolf Merz asema, na nanukuu, "Muslim should be able to practice their religion and have access to minarets in Switzerland too. But the call of the prayer leader will not sound here." Asema Waislamu wana haki ya kutekeleza dini yao na wana haki kuwa na minara kwenye misikiti yao Switzerland pia, lakini ulinganizi wa adhana kuwalingania watu kuja kuswali hautosikika kihadharani kwa sauti hapa Switzerland. Kwa hiyo utaona mwanzo kuna mgongano kwenye maneno yao, eti wawaruhusu Waislamu kufanya ibada zao, lakini hawana ruksa kuadhini. Mara huonesha hawana chuki na Waislamu, lakini mara huropokwa kwa maneno yao kuwa wana chuki, wana uadui, huu muadhini asiadhini hapa kwetu. Kwa hivyo leo wameanza kwa mita 30, kesho hatujui watafika hatua gani. Chuki hii dhidi ya adhana hatuioni kutekelezwa dhidi ya kengele, ziwe za Wakristo, ziwe mabaniani au wengine wote. Kama alivyotangulia kusema kuwa kelele hizo zao ambazo zastahili kuitwa kelele hazina athari yoyote. Sisi ummati Muhammad ni umma bora, na sheria yetu ya kutumika ila antakuma saa. Ule ulinganizi wetu wa kulingania watu kuja kuswali, ile adhana iyabeba message across kufikia wanaosikia. Twaishi katika era ya mass media, mass communication, mitandao, kuna volumes za information zinakuwa transferred within seconds, within minutes. Sasa adhani yetu imekuja revolutionize ulinganizi kwa ibada. Si tu umefungika hayya ala salati, hayya ala alfalah, mwadhini waanza Allahu akbar, Allahu akbar. Kwa Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana, mkubwa sana kuliko ile kazi unayoifanya. Wacha kazi ile, nenda kaswali. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hili ni tamko la tauhidi, tamko la kumpwekesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tamko la kumtambulisha Bwana Muhammad kama mjumbe na mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hayya ala salati, hayya ala falah, njooni uswali, njooni katika falah, kufaulu. Kisha tutamatisha na la ilaha illa.
Tunaona adhani yetu imekusanya maana mazito. Si ajabu kwa Ibilisi kukimbia huku akitokwa mashuzi kwa uzito wa ule ujumbe anaoujua. Kwa hivyo watu hawa kutuwekea regulation hii ni kutuzuia sisi ku-exercise ibada yetu na dini yetu. Katika regulation hii ya kuzuia noise pollution, mwenye kukiuka atishiwa kwa faini ya 350,000 au kifungo cha miezi 18 ambao ni mwaka mmoja unusu, au vyote viwili. Kitisho hichi kimeelekezwa na mwenye kukiuka. Nani huyu? Ukiona kwa dhahiri ya mambo utaona mtu huyu jitu jihalifu, jitu jibaya sana, lakini huyu ni mwadhini, na mwadhini Kiislamu kwa dalili zilizothubutu za kisheria ni mheshimiwa mwenye daraja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika surati Fussilat aya 33 asema, waman ahsanu qawlan mimman daa ila Allahi wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Na ni nani mbora wa kusema kuliko yule anayewalingania watu kwa Mwenyezi Mungu? Na muadhini huwalingania watu kwa Mwenyezi Mungu, hayya ala salati, hayya ala alfalah, wa amila salihan wa qala innani minal muslimin, akatenda mema na akasema mimi ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hivyo muadhini si mtuhumiwa wa noise pollution mpaka atishiwe na faini ya 350,000 au kifungo cha mwaka mmoja unusu, bali ni mlinganizi bora aliyesifiwa katika Qur'ani na katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Katika hadithi iliyopokewa na Al-Hakim, Mtume rehma na amani zimfikie asema, inna khiyara ibadillahi alladhina yura'una ash-shamsa wal-qamara wan-nujuma wal-adhillata li dhikrillahi, hakika waja bora wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wale wanaoangalia kwa hamu jua tangu linapochomoza laja kwenye istiwai, baada ya zawali, kutwa kwake, zote hizi mwezi, nyota na vivuli, lidhikrillahi, kwa ajili ya swala. Nyakati zetu za swala huathirika na jua, na zama hizo kwa hakuna saa, huwa yule mwadhini ana jukumu na ana kibarua cha kila siku kuhakikisha taimu ya swala imefika, na hufungika kwa kazi ile. Ndio Mtume SAW salam akasema ni katika waja bora, na ametunukiwa fadhila kadha wa kadha. Mwanzo hupata maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rawa Ahmad an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam almuadhdhinu yughfaru lahu mada sautihi wa yashhadu lahu kullu ratbin wa yabisin. Mtume rehma na amani zimfikie asema muadhini husamehewa kwa kiwango cha pale sauti yake inapofika, na kila kikavu kilaini humshuhudilia yeye siku ya Kiyama. Kitu jamid, kitu kina hai, binadamu, majini, miti, majabali, yote humshuhudilia yeye siku ya Kiyama, na kwa upeo unaofika sauti yake basi husamehewa madhambi. Na siku ya Kiyama Atakuwa na shingo ndefu, kama ilivyopokewa na Muslim kutoka Muawiya asema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul almuadhinuna atwalu nnasi a'naqan yawma alqiyama, waadhini wanaoadhini siku ya Kiyama watakuwa na shingo ndefu. Shingo ndefu si kama jirafu ya kudharauliwa. Hii bimaana watakuwa vichwa vyao viko juu kwa kuona malipo yao, kwa kuona upeo wa maghfira uliofika upeo wa sauti yao, na kwa kuwa makazi yao ni peponi, watakuwa vichwa vyao viko juu. Ndugu zangu Waislamu, baada yote hayo, adhana ni shiari ya Kiislamu, ni symbol, ni alama ya Uislamu. Si tu kazi yake kulingania watu kwa swala, kuadhinia watoto, lakini ni shiar, ni symbol ya Uislamu. Kuingilia adhani, kuwekea limit adhani ni kuingilia Uislamu, ni kuwekea Uislamu limit, ni kuudhikisha na kuzidi kuubana. Rawa al-Bukhari ana Anas bin Malik radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana idha ghaza bina qauman lam yakun yaghzu bina hatta yusbiha wa yanzura fa in sami'a adhanan kaffa anhum wa in lam yasma' adhanan aghara alayhi. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anapovamia kaumu, offensive jihad, hawapigi vita mpaka kupambauke asubuhi, na huangalia, je, kuna sauti ya adhani? Ikiwa kuna sauti ya adhani hawapigi vita. Ikiwa kusikia sauti ya adhani huwapiga vita, kwa sababu ni ishara, ni symbol, ni shiar kuwa mahali hapa kuna Waislamu, kwa kuwa ile adhani yasikika kwa sauti ya juu. Ndugu zangu Waislamu, ili neema au nikma itambue kuwa swala hili kwetu sisi ni swala nyeti, na kuwa ni khatun ahmar, ni mstari mwekundu. Hatukubali kunegotiate na wao, hatukubali kuzungumza na wao, kwa sababu kule kuzungumza nao ni kuwapa wao fursa. Kesho kesho kutwa tukiambia msiswali, tutawaambia jamaa, njoni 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 tuzungumze, turuhusu swali ama tusiswali. Kuna masala kama haya tusilegeze kamba. Hatuwezi sisi kutuinema au nikma na kukaidi amri ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume rehma na amani zimfikie asema, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna ruksa ya kutuiwa kiumbe na kuasiwa Muumba. Kwa hivyo msimamo wetu, tuadhini kama kawaida, tulikaidi, tulipuze regulation uliowekwa na neema ama na nikma, kwani msimamo wetu uwe wazi. Miadhini ipo hapa kabla ya neema na itakuwepo hapa baada ya neema kung'oka, na hatubanduki, tuko vile vile, kwa sababu hii ni sehemu ya ibada yetu. Ama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.